Shule ya msingi ya Pto ndiyo wanayoijua kama makao yao sasa, baada ya nyumba zao kufunikwa na matope. Familia zaidi ya 20 sasa zikisalia kwenye mahangaiko chungu nzima. Kwenye kata ndogo ya Chekamos, watu zaidi ya 390 wamekosa pa kuita nyumbani isipokuwa shule za msingi za Kareu, Tepno na Simat.
Ile shida iko, hakuna mahali ya hawa kurudi huko, kwa sababu maboma zao umepunika ingine, barabara imeharibika, mahindi yameenda.
Hata Krismasi tulitishwa sana, hatukukula kwa raha. Mpaka saa hii bado tuko na shida.
Familia hizi sasa zinahofia serikali ya kitaifa isipoingilia kati, huenda wanafunzi na wazazi wakataabika shule zitakapofunguliwa Januari. Na huku hayo yakijiri, wakazi zaidi ya 500 katika eneo la Maweni Gorofani, kaunti ya Kilifi, wamefurushwa kutoka makao yao wasijue pa kwenda.
Kumekuja mtu hapa ananisumbua, anasema yeye hapa piloti ni yake. Mimi naona ajabu. Sasa kama piloti ni yako, si huyu mzee wangu angelikuwa mfanyikazi wako?
Ikiwa babangu amezaliwa hapa hapa, amekufa nimemzika hapa hapa, yeye pamoja na mamangu hapa hapa. Leo hii kunatoka mtoto mdogo mwenyewe anakuja anasema shamba ni yake. Miaka yote mpaka nimefika umri huu, yeye alikuwa yuko wapi?
Wakazi hao sasa wamesalia katika sintofahamu ya kutojua hatima yao.
Mtusaidie ndugu zangu, mtusaidie mimi na watoto.
Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.